Ndugu zangu, baada ya sehemu hiyo ya kwanza ambayo ilikuwa ni liturujia ya neno iliyohitimishwa na maombi kwa ajili ya watu wote, inafuata sehemu ya pili ambayo ni kuabudu msalaba mtakatifu, takayoanza na kuonyesha msalaba. Wakati wa kuonyesha msalaba, baada ya sisi kuitikia, shemasi atatangulia kwa kuimba huu ndio mti wa msalaba. Mara tukishaitikia kwa kuimba njooni tuabudu, basi tunapiga magoti kuabudu au kusujudu kwa muda. Alafu nitawaalika msimame. Tutafanya hivyo mara tatu kadiri shemasi atakavyotuongoza. Wakati wa kuja kuabudu msalaba, hatutagusa msalaba au kubusu msalaba kwa sababu ya tahadhari ya korona, na hivi tutaabudu kwa kuinamia msalaba. Na ndio wakati huo unapokuja kuabudu msalaba, ulete pia na matoleo yako na sadaka yako ambayo leo hii ni kwa ajili ya nchi takatifu. Na hatimaye tutamalizia na sehemu ya tatu ambayo ni komunyo takatifu.
Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake.
Simameni. Simameni.
Huu ndio mti wa
Wakati unakuja kuabudu msalaba, ukishakuwa umepiga goti kabla hujafika kwenye msalaba, ukifika kwenye msalaba usipige magoti. Ukiwa umesimama inama tu, lakini ukipiga magoti tena unazidi kuvuta muda. Sister, umenielewa? Ukishafika hapo inama tu. Utapiga goti kabla hujafika, lakini ukifika hapo inama tu. Sister, umenielewa? Unainama tu ili tusivute muda mrefu kwa ajili ya zoezi hili.